Endeleeni kupaka blueband kwa mikate na jasho ya watu, siku moja itawanyonga. Wakati mwenye anatafuta hizo pesa, hizo mikate, analala njaa, anafungiwa nyumba, anapitia shida, na nyinyi ndio mna enjoy kwa starehe. Wewe ukidhani kazi ya usiku ni rahisi, ebu vaa sweta na uende pia ufanye kwa hiyo kampuni yako, tuone kama utasurvive na KDF moja na kahawa, tuone kama utasurvive. Hakuna venye utakuwa unadhulumu watu na watu wamenyamaza. Hizi kampuni zimekuwa mingi za security na ni zimekuwa useless. Nothing they are helping Kenyans. Kenyan are suffering in the hand of Kenyans. Adui wa Mkenya ni Mkenya. Wewe mwajiri wa masoja, wewe umeajiri mtu kama security officer, aenda kuchungie kazi, aenda kulindie biashara yako, alafu huyo mtu utaki kumlipa on time, unataka akule wapi? Unachukua miezi 2 ndio lipe mtu, wakati wewe kwa client unachukua kila mwezi tena on time. Huyu mtu bila kulipa inaitwa slavery. Unamfanya mtu kuwa slaves. Yes, unamtumia sababu hakuna venye mtu anaweza kuwa anafanya kazi tarehe moja tarehe moja na umlipi. Leo ni tarehe 14 na ni Friday, inaelekea saa 9, hata imetoka saa 9 inaelekea saa 10. Banki ya nani inafanya? Alafu sasa ndio umpeleke Tuesday uanze kumchezea game game. Huyu mtu usipomlipa atakulaje kwa nyumba? Ako na familia, anafaa lipe rent na ako na matumizi yake na madeni yamemzidi. Ndio maana nimekuja kujua kumbe hii kazi ya security, kwa nini wazee wanazeeka. Mtu unapata ni mzee na hana pesa juu ya dhuluma kama hizi. Hakuna venye mtu ametegemea mahali na anaenda zero ama nil bila kupata kitu. Huyu mtu asipopata pesa, how do you want him to survive without eating? Wakati wewe miguu zako umenyorosha kwa meza, hauna stress. Wengine hata sababu ya jasho yetu mumenunua zile ma life boys, yani zile zinaitwa viti zinaitwa sina shida, una roll nazo kwa floor yako, kwa nyumba yako, una roll nayo kwa nyumba yako, hauna haraka. Wakati mimi mtafutaji hujanipea priority yangu kama mfanyakazi, unilipi on time, unanipa threats nikikudai. Cheki imepita kwa mkono yangu, ama cheki client ameniambia amekupatia, sababu umechukua client umeweka kwa mkono, kwa mfuko, unatupeleka hivi, haswa wale wa kufanya kazi mchana, sababu hauna mahali unaenda hustle. Hakuna hustle ya usiku unless wewe ni mwizi. Naamka asubuhi hadi jioni, kuna mahali nategemea hii kazi. Unataka nikule aje mimi mtu wa mchana, wakati nimekulindia kazi yako kuanzia Januari mpaka Disemba, tarehe moja tu tarehe moja, we kazi ni kumpeleka hivi. Na nimekuja kujiuliza kwa nini hawa wenye hizi kampuni za security hawa kudhulumu wengine hawaendeleagi, sababu ukimdhulumu mtu jasho yake haiendi bure, machozi yake haiendi bure, hasira zake haiendi bure kwako. Ndio napata hawa watu wako na kampuni, jina ni kubwa, investment hakuna, lakini unakuja kwa kampuni zenye zinafuata sheria unyo kwa unyo, wenye pesa wameendelea, wako na magari, wakati we mtu wa kudhulumu hata pikipiki hauna, na kama uko nayo ni shida tupu. Gari hauna, unatembea mguu kama bata, na kama uko na gari hata maintenance umeshindwa. Na kumbuka hizo laana zote zinaenda kwa watoto wako. Kazi ya security ukidhulumu wafanyakazi zinakaa kama kazi za mwalimu na polisi. Watoto wako kufanikiwa itakuwa shida kama utakuwa na mjanja wa kuvunja madhabahu peke yake.
Hakuna venye unaweza kuwa unadhulumu jasho, unatumia jasho ya wenzako vibaya, na we ni mkubwa wa security, na we ni mwenyeji wa kampuni. Tuchukue HR, manager, secretary, supervisor na hizo zingine weka kando. Sasa ni wewe tu. Hakuna venye utakuwa unachezea jasho ya watu. Kazi iko sawa, lakini kulipa mtu uko mbaya. Ikifika wakati wa makosa imepatikana assignment, hutaki kuchunguza, ni kukata kukata, unakata times 4. Mshahara inatoka kutoka juu inapatikana hapa chini. Ndio maana nimekuja kujiuliza kwa nini hawa wazee, mtu amefanya miaka na miaka na haendeleagi, amezeeka kwa kazi ya security. Nakwambia alianza 1960, 1950, Alifanya 2000 and, lakini hakuna ukimwona na anakaa nothing juu ya dhuluma kama hizi. Wengine ameenda amedhulumu mpaka wazee. Wewe ukidhani kazi ya usiku ni rahisi, hebu vaa sweta na uende pia ufanye kwa hiyo kampuni yako, tuone kama utasurvive na KDF moja na kahawa, tuone kama utasurvive. Hakuna venye utakuwa unadhulumu watu na watu wamenyamaza. Hizi kampuni zimekuwa mingi za security na ni zimekuwa useless. Nothing they are helping Kenyans. Kenyan are suffering in the hand of Kenyans. Adui wa Mkenya ni Mkenya. Na hii sifichi. Hakuna venye utakuwa unalipa mtu katikati ya mwezi kama imepita, ama unamaliza miezi 3, miezi 2 kama hujalipa mtu. Uzuri naye Mungu anatufungulia baraka. Napata client anakupatia tips, mwoshe gari, umsaidie hapa. Hizo ndio zinafanya tuko assignment na hizo miezi zote za madeni. Ukikuja kulipa madeni zina pesa inaingia kwa madeni kiburi. Ni kama kumwaga kikombe ya maji kwa Indian Ocean. Unataka ijae. Na nyinyi ndio mnafanya. Nyinyi watu wa kampuni, kampuni zenu mnadhulumu watu. Mnatumia watu vibaya. Ikiwa unadhulumu mtu hivi, je, kwa nyumba yako unampitishanga je bibi yako ama watoto wako? Endeleeni kupaka blueband kwa mikate na jasho ya watu, siku moja itawanyonga. Wakati mwenye anatafuta hizo pesa, hizo mikate, analala njaa, anafungiwa nyumba, anapitia shida, na nyinyi ndio mna enjoy kwa starehe. Hata naomba hizo school fees mnapeleka naye watoto wenu. Watoto wa fail na wakipita wasipate kazi, pia wakuje kwa security. Waajiriwe pia wadhulumiwe, uone kama utasikia raha. Wakati wa kulipa wenzako hutaki kulipa. Niko na mengi. Dan Mwene, Busia County.